Badilisha historia ya maisha yako kwa sababu wewe ni mtu ambaye maarufu mtaani. Hapana. Kuna mwingine nikashangaa na niambia, anasema yani mimi hata nisipookoka sina hata shida, kwa sababu jirani yangu ni mlokole na kila siku usiku nasikia anaomba akisema walinde na majirani zangu. Kwa hiyo kuna faida gani kama mtu fulani tayari ameokoka? Ngoja nikwambie, utaliwa kekundu. Kwa sababu mwanzo nilisema, nikasema siku hiyo, sio mwanzo, ni jana nakumbuka. Nikasema siku hiyo itakapofika, siku hiyo ya mwana wa Adamu atakaporudi, maandiko yanasema hivi, kila goti siku hiyo litapigwa na kila ulimi siku hiyo utamkiri kwamba Yesu ni Bwana. Haijalishi hata kama ulikuwa kwenye mazingira gani. Nikasema kuna wengine watakutwa uchochoroni wakifanya dhambi, lakini siku ya mwana wa Adamu atakaporudi, siku hiyo utapiga goti na kusema Yesu ni Bwana, kwa sababu hasira ya Mungu itakuwa imeshuka kwa viwango visivyo vya kawaida. Na ndio maana nataka nikwambie, jana pia nikasema kwa habari ya nyakati na majira, kwa habari ya nyakati na majira, usipojua majira tulio nayo ya kumtafuta Mungu, jua hauko salama, kwa sababu mwana wa Adamu atakaporudi hatakukuta katika hali ya uharibifu. Utakuwa hauko salama. Utakuwa hauko salama. Utakuwa hauko salama. Ni bora ukakubali jioni ya leo kutengenezwa na Mungu. Abadilishe maisha yako. Abadilishe maisha yako. Wewe mwenyewe ni shahidi. Siwezi nikausemea moyo wako. Unajua umefanya vingapi? Umefanya vingapi? Lakini sio kama mwanadamu nao uwezo wa kuhesabu dhambi zako kwamba nikuhesabie. Yamkini sawa ni shuhuda ambaye nilikuona mmojawapo kati ya uovu unaofanya, lakini hapana, ngoja nikwambie, sina haki hiyo. Na hata kama utakuja kujieleza kwangu, yamkini utajieleza mengi alafu nikashindwa namna ya kukusaidia. Na ndio maana jana nikasema Mungu wetu tulio naye sio kama asili ya wanadamu walioko sasa. Unapoenda kuomba msamaha kwake mpaka upige magoti utambae, yamkini akwambia hata urambe mchanga ndipo akupe msamaha. Lakini ngoja nikwambie, Mungu wetu, Mungu tuliye naye, yeye anachoangalia ni moyo wa utayari wa mtu ambaye anajua ni kweli sehemu fulani nimefika nikamkosea Mungu. Leo hii nimekubali moyo wangu kuachilia, nimekubali leo hii kumkubali huyu Mungu. Na ndipo Mungu anapobadilisha historia ya huyu mtu, na ndipo Mungu anapobadilisha maisha ya huyu